Hii inatupa nafasi ya kusema kwamba ni wakati mwafaka sasa. Ninamuomba Mheshimiwa Rais, ninamuomba Mheshimiwa Rais, ninamuomba Mheshimiwa Rais. Tamko alilotoa IGP, IGP ni mteule wa rais. Tamko alilolitoa Albert Chalamila, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, kwamba wale walikuwa na kimdomodomo, wenye mdomodomo juu ya sakata la bandari, saizi wako wamekamatwa. Yeye alitumia neno gerezani, bado wako kwenye police custody. Mtu pekee anaweza kulimaliza hili jambo kwa wakati huu ni Mheshimiwa Rais. Kwa tunamuomba Her Excellency Samia Suluhu Hassan intervene on this matter. Tunamuomba aingilie hili jambo. Kama washauri wake wanampelekea maneno ya uongo, kama washauri wake wanampelekea maneno ya kumchonganisha na wananchi, wakome. Kwa tunaomba Mheshimiwa Rais, ni mtu pekee sasa, kama IGP alizungumza, ambaye ni mteule wa rais, na hata walioko huku Mbeya wamekosa kauli ya kuzungumza, na nchi ni ya kwake, iko mikononi mwake. Na nimemsikia mara kwa mara akizungumzia habari ya 4R. Mimi niseme tu hivi, hizo 4R kutafuta muafaka wa nchi ni pamoja na haya. Haya mambo yanaichafua nchi. Haya mambo yanaichafua nchi. Namuomba Mheshimiwa Rais aingilie hili jambo. Jui na majibu sina kwamba wataleta lini. Jibu nililokuwa nalo ni tuvumilie. Lakini ninafahamu wakili Mwabukusi ni mgonjwa. Ana mishono mingi tu kwenye mwili wake na analala kwenye sakafu. Right, kama angeletwa mahakamani, angepelekwa, kama mashtaka watakaomletea hayana dhamana, angepelekwa magereza. Magereza zimeandaliwa, zina maeneo ambayo anaweza kalala hata kwenye godoro, lakini yeye ameendelea kulala kwenye sakafu. Alafu mwisho wa siku atapatikana hana hatia. Hivi gharama za ule muda, gharama za complications ambazo anaendelea kuzipata kwenye mwili wake ni zipi? Huyo ni Boniface Mwabukusi. Njoo kwa mzee Dr. Slaa. Ni mzee wote tunafahamu. Dr. Slaa mimi nimefanya naye kazi nyingi kwa ukaribu miaka ya nyuma huko. Kwa mzee kama yule analazwa kwenye masakafu. Wazee ambao wameitumikia nchi kwa uzalendo mkubwa sana, hakuna anayebisha. Haya mambo yanamchafua rais. Hawa watu wa chini wanamchafua nani? Rais. Wanatumia nafasi zao vibaya, alafu mwisho wa siku itaonekana rais ndio anayeyafanya, kwa sababu wanapika hayo mambo wao wenyewe. Niambie, unaweza ukafanya ugaidi, huna connection na mwanajeshi. Ukilisoma shtaka la ugaidi, la uhaini, excuse me, la uhaini, unaweza ukafanya shtaka nani tendo la uhaini bila kuwa na connection na vyombo vya usalama. Binafsi yangu, kwa jinsi ninavyomfahamu Mwabukusi, kwa jinsi ninavyomfahamu Mdude, sina hakika kama hata wana marafiki ambao ni wanajeshi. Na hawa wa askari wa chini wanawaonea tu, wanawaonea, na hili jambo hawalipendi, na wanatuambia kwamba wafanyaje, hawalipendi, liko nje ya uwezo wao. Ndio maana tunawaambia Mheshimiwa Rais. Sasa kwa nini hatuendi mahakamani? Hatuna haraka ya kwenda mahakamani. Kuna mambo yanazungumzwa kabla mjakwenda wapi? Mahakamani. Ndio maana tunafanya kitu kinaitwa smart engagement. Leo nitaleta application mahakamani hapa. Inaweza kama chua mpaka kuja kusikilizwa, inaweza ikachukua hata siku 14. Yaani procedure itakuchukua mpaka siku 10 na ngapi? 14. Na wao hao watakwambiaje? Ah, jambo liko wapi? Mahakamani.
Bado huyo mtu yuko mikononi mwao. Ndio maana tunafanya hii smart engagement. Tuzungumze, hawa ni wenzetu, ni Watanzania, si wakoloni. Ni watu ambao tulikuwa nao darasani, ila tu tumegawanyika, kama ambavyo mwingine anakwenda Simba, mwingine Yanga, mwingine anaamua kuwa refa. Kama ambavyo mimi nimekuwa wakili wa kujitegemea, mwingine ameamua kuwa wakili wa serikali, na mwingine ameenda kwenye chombo cha maamuzi ambao ni nani? Ni mahakama. Lakini wote ni wanasheria. Kwa ndio maana tunasema kuna haya mambo tunazungumza kwamba tulipokuwa darasani haya hayakuwa. Haya ni mashinikizo ya wanasiasa. Wanasota kule ndani kwa sababu ya mashinikizo ya wanasiasa. Na mwanasiasa namba moja Tanzania ambaye ni msimamizi wa kila kitu nchini, ndani ya nchi yetu ni Mheshimiwa nani? Rais. Ndio maana tunamwambia rais hawezi kufanya kila kitu, ila atafanya kwa sisi kumwambia. Tukipiga kelele kwamba watoto wako huku tunateseka, atapata ujumbe. Wananchi wako huku, kwa sababu tuwe wa Chadema, tuwe wa CUF, tuwe ni CCR, tuwe wa CCM, bado wote rais wetu ni huyu mmoja. Ndio maana mahakama inaweza kukuhukumu, lakini bado rais akasema nimekusamehe.